Wadau wa masuala ya ardhi pamoja na Tume ya Taifa ya Mipango ya Matumizi ya Ardhi wamefikia maazimio kadhaa yatakayosaidia katika utendaji wa pamoja, upimaji wa vijiji na upangaji wa mipango bora ya matumizi ya ardhi itakayosaidia katika utatuzi wa migogoro ya ardhi na kuondoa mgongano wa kila taasisi kutenda kazi. Taarifa ya Moses Masenga inafafanua zaidi.
Maazimio mengine ni pamoja na tafiti za kisayansi ziangalie utekelezaji wa mipango na zihusisha matumizi ya ardhi ya asili. TAMISEMI isaidie kuhamasisha halmashauri kuandaa bajeti kwa ajili ya kuandaa mipango ya matumizi ya ardhi na tume kuandaa mkakati wa uhamasishaji kwa watendaji wakuu wa halmashauri na mikoa kujikita kuandaa mipango ya matumizi ya ardhi ya pamoja, yani joint land use. Vyombo vya habari kutumika katika kuhamasisha wadau wote ikiwa ni pamoja na serikali, wahisani, asasi za kiraia, kuongeza bajeti katika sekta ya ardhi, kuwa na mkataba wa makubaliano baina ya asasi za kiraia juu ya kubadilishana taarifa za mpango ya matumizi ya ardhi.
Lengo letu kubwa kabisa kabisa ni kutengeneza mfumo wa uratibu, kuona jinsi gani sisi wadau mbalimbali wa upangaji wa matumizi bora ya ardhi nchini tunaratibu shughuli zetu, tunafahamika wapi tulipo, tunafanya nini na tunasaidiana kiasi gani in terms of resources.
Kati ya vitu ambavyo vinasumbua sasa hivi ni migogoro iliyopo kwenye mambo ya ardhi, na sasa hivi tunajua kwamba Tanzania kwenye mambo ya kipaumbele, ukiangalia serikali inaongelea, kila kiongozi anaongelea kuhusu uwekezaji. Sasa huo uwekezaji pamoja na hii migogoro tunaweza tukasaidiaje ili kwamba kama ni uwekezaji wewe ni wenye manufaa kwa wananchi, lakini pia tunatatuaje migogoro iliyopo? Moja ya hizo njia ni kuhakikisha kwamba tuna mipango ambayo inaeleweka ya matumizi ya ardhi, inajulikana ardhi inamilikiwa na nani, kiasi gani na inatumika kwa ajili ya kitu gani.
Na pia tunaamini kwamba itakuwa ndio njia mojawapo pia kuweza kumsaidia mfugaji ambaye maisha yake yalikuwa yamesahaulika kwa muda mrefu, ambapo imekuwa ni chanzo cha migogoro Tanzania, ambapo kulima mapalio yao, kulima nyanda za malisho.
Na sisi kama JET kazi kubwa ni kuwafikishia, kuelimisha, kuwafafanulia wa Tanzania kwa ujumla kile ambacho kimekubaliwa hapa. Tuna kofia mbili. Kofia ya kwanza ni kutoa taarifa, kusaidia taasisi ambazo ni za serikali na zisizokuwa za serikali kutoa taarifa ya yale ambao wanataka sisi tuyasikie kama Watanzania wote kwa pamoja. Na kofia ya pili ni kufundisha na kuelimisha jamii kutokana na kwamba tunaelezea kwa upana zaidi.
Sasa changamoto kubwa tunayoiona imeelezwa pale kwamba kuna vijiji zaidi ya 12,400 ndani ya nchi yetu, lakini mpaka sasa ni vijiji 1,645 ndio vimepimwa. Unaweza ukaona changamoto ya mahitaji ya kupimiwa.
Utendaji pamoja baina ya serikali na wadau wa masuala ya ardhi unatarajiwa kugusa watumiaji wote wa ardhi, wakulima, wafugaji na wawekezaji, na hivyo kuwa msaada wa kupunguza ama kumaliza migogoro ya ardhi hapa nchini. Kutoka Morogoro, mimi Moses Masenga.